Hiyo Jumatatu ya hii wiki nilifika Boma saa 8, nasema naitwaje na serikali wakuone. Sikujua sababu kubwa ni nini. Ndio nimekuja sasa mbele ya serikali waniambie sababu kubwa ambayo waliniitia hapa. Chaelewa sababu ambayo waliniita. Chaambia statement nini ambayo ilifanya wakaniita hapa. Kazi ya Mungu sio kazi ya binadamu. Biblia ni mali ya Mungu. Mwanadamu hawezi kuandika vitendawili vya Mungu. Biblia ni kazi yake. Biblia ya kwanza Mungu alipea Musa. Generation ya pili Mungu alipea Mathayo. Ya kwanza ilitokea Sinai, Israeli. Yeye ilikuwa na Musa. Second generation ilitokea Roma, Vatican. Yeye ilipewa mzungu Mathayo. Mungu anaangalianga generation vile inaenda na anatoa amri zake. Sasa yenye niko nayo iko Kenya hapa ya vitabu 93. Sisi wanabii, kila kanisa yote ni yako, kwa sababu kanisa ni moyo ya mtu ambayo Mungu alinituma tu kwa moyo ya mtu. Kanisa ni moyo ya mtu. Mimi nimetumwa kwa moyo ya mtu kumsaidia upatanisho Mungu na binadamu, niwe katikati ya kuonyesha mtu na Mungu upatanisho. Mwanadamu atambue Mungu, Mungu naye awe karibu kumsaidia.
Je, wale ambapo wamekusindikisha hadi hapa ni wafuasi wako wa kanisa ama ni
Wengine ni familia zangu, wengine ni marafiki ambayo majirani naishi nao.
na?
Nasikanga story ilikuwa Israeli. Yohana alikuwa Israeli, Yesu alikuwa Israeli. Yesu alisaliwa nje ya Galilaya ya Bethlehem. Alienda Yerusalemu, yaani Yerusalemu tunamaanisha kwa masipao. Na Yohana ndiye alikuwa kwa masipao. Aenda amfanye nini? Amupe amri zote na amuombe. Kwa hivyo ukiongea kwa Yesu wa Tongaren, achanifikia ndio nijue ni yeye. Huyo mwenyewe alikileta. Ndio achanifikia. Sababu sitatambua mambo yake.
Nakumbuka nilimpa mwaliko aje hapa. Nilimpa mwaliko aje hapa tarehe hii 2 ili kuweza kujielezea huduma anayefanya yeye ya Mungu ni huduma ambayo inafuata utaratibu, kwa sababu kumekuwa na mambo ya kutaka kujua zaidi kuhusu ndugu wetu huyu, na sisi kama polisi huwa tunajibu masuala haya kwa niaba ya wananchi wa Kenya kufuatana na utaratibu wa kisheria. Kama mnavyokumbuka kwamba polisi ni utekelezaji wa sheria tu kwa niaba ya wananchi wa Kenya, na sheria zote za nchi ambazo zimepitishwa na bunge, sisi polisi ndio tumepewa mamlaka ya kuweza kuhakikisha kwamba utekelezaji upo. Kwa hivyo hatuhitaji tena timu sana. Amekuja ametii na amekuja kujielezea. Na alipofika hapa sisi tumepata ana vitabu, amekuja kama nilivyomwambia aje na vyombo vyake vya kazi. Na ndugu huyu amejielezea vizuri kwamba yeye ni nabii, na tukawa tuna masuala kuhusu nabii wake na vitabu. Haswa sisi tunapiga msasa vitabu zilizochapishwa ili tuone kwamba kama inazingatia utaratibu uliowekwa kisheria. Hiyo tu ndio unaona kwamba tumemsukuma upande wa pili ili kuweza kujielezea zaidi kwa maandiko, ili aandike taarifa yake, na baada ya taarifa waende pale, manake amesema kwamba yeye hilo sio kanisa, kule nyumbani hiyo ni ofisi mahali anafanyia kazi yake. Na pia sisi kuna utaratibu ya kufanya kazi kwa ofisi.